Kama uko kwenye mahusiano na ndoa, ziko nyakati nyingi sana tunajikuta tuko kwenye magomvi. Ziko nyakati nyingi tunakuwa tumecross each other. Magomvi yale ambayo unatamani umshike mwenzako umtafune. Unapigana mikwara, lakini unatamani usiende tofauti na hisia zake au ukafanya kitu ambacho hustahili kufanya. Katika zile nyakati za magomvi, zile nyakati za mifarakano, nini unatakiwa kufanya? Nisikilize, nataka nikupe mambo ya kukwepa unapokuwa kwenye ugomvi mkubwa na mwenza wako. Mambo ya kukwepa, tena kukwepa haraka unapokuwa kwenye ugomvi mkubwa. Acha viugomvi vidogo vidogo, ile tifu kweli kweli na mwenza wako. Mambo ya kukwepa. Jambo la kwanza la kukwepa, kwepa kuwaza au kupanga kisasi. Avoid planning a revenge. Kwepa kuwaza au kupanga kisasi. Unapokuwa katika ugomvi, mara nyingi ni kama asili ya mwanadamu, unaona kwamba kama amefanya hivi, basi ngoja atanielewa na mimi nitafanya. Kama amenifanyia hivi, na mimi nitaangalia namna ya kufanya, nitafanya na yaumie hivi hivi. Nitaona na yeye nikifanya hivi atafanya vipi, na vile ikitokea kama hivi, ili niweze kumwambia kumbuka na wewe ulivyofanya hivi. Naomba nikwambie, epuka na kwepa kupanga au kuwaza, kwa sababu mara nyingi naanza kwenye mawazo. Mawazo yanakushauri, unakaa kwenye kikao cha ndani ya kikao chako cha akilini mwako, huyu kuna kitu ambacho hapendi, huyu kesho na kesho kutwa kuna kitu atafanya, sasa wewe fanya hivi. Usiwaze wala kupanga kisasi. Avoid revenge, kwa sababu kuna wengi wamekuja kufanya ile revenge ikawa cost jumla, badala ya kurekebisha matatizo ikaongeza matatizo, wakapata shida katika mahusiano yao. Jambo la pili la kukwepa, kwepa maneno ya tuachane. Kuna watu mkikosana kidogo tu tuachane, mkikosana kidogo tu nimekushindwa, kukosana kidogo tu I'm fed up, mkikosana kidogo tu mimi nahisi hatuna tunakoenda, tukikosana kidogo tu mimi naona napoteza muda tu hapa, mkikosana kidogo tu mimi naona mimi sikuwezi, mimi naona unifai. Epuka hayo maneno mnapokuwa kwenye ugomvi mkubwa. Nimekuvumilia sana, mimi naona mimi nimeshindwa. Unapokuwa kwenye mgomvi mkubwa, naomba niwaambie hivi, unajua ndoa is you stay there. You fight, yes. You quarrel, yes. But where do you go? There. You stay there. Nobody goes anywhere. Ukiona kila kitu tuachane, kila kitu mimi nimekushindwa, kila kitu mimi talaka, mimi nipe talaka yangu. Ukiona kila kitu nakimbilia huko, mimi nitakuacha, nitakurudisha kwenu. Oh, kwepa hayo maneno. Kwepa hayo mambo, hayafai kwenye ugomvi. Kugombana kupo, lakini hamna mambo ya geographical location, moja aondoke, moja amwache, tuachane. No. Na wengine mnakimbilia kimbilia tuachane, tuachane wakati mna watoto. Mnaanza kutengeneza laana ya mwendelezo wa mavunjiko ya ndoa, kwa sababu yamkini hata nyie ni matunda ya mama mmoja au baba mmoja alisema tuachane. Ndio maana ni rahisi sana kwako kusema tuachane. Usikimbilie huko. You are a coward. Champion, sit and solve. Jambo la tatu la kukwepa, kwepa kusambaza habari za ugomvi wenu kwa watu. Mmegombana kidogo tu, umempigia baba, umempigia baba yake, umempigia mamako, umempigia mamake, umemuita mshenga, umemuita nini, umemuita msimamizi wenu wa ndoa. Ghafla kila mtu anajua kuhusu magomvi yenu. That is immaturity. Huko ni kuto kukua, huko ni kuto kupevuka. Kwepa mnapokuwa katika ugomvi mkubwa, weka mdomo wako zipu, bakini na hilo jambo lenu. Na kama mnalazimika kusema, wote mfanye maamuzi, nani mwingine tumwambie kuhusu hili jambo? Nani mwingine tuongee naye kuhusu hili jambo? Nani mwingine tumshirikishe? Na wakati wa kushirikisha mfanye discussion. Mnaweza kusema tumshirikishe huyu, akakwambia mwenzako hapana, huyu hapana, huyu tutayakuta kwa watu wengine, mimi nafikiri tumwambie huyu. Agree, mkubaliane kwenye nani mnamshirikisha mambo yenu, na msifanye kushirikisha wengi, muwe na watu wachache, kwa sababu watu wengine they don't care, they will speak it out. Watazungumza hiyo mambo yenu, mtaikuta kila kona kwamba mligombana kwa sababu mwenzako kachepuka, alafu hamtojisikia vizuri wakati mmeshapatana na kurudiana. Jambo la mwisho la kukwepa, Kwepa kuwaingiza watoto kwenye ugomvi wenu. Nisikilize, kwepa kuwaingiza watoto kwenye ugomvi wenu. Kwepa, kwepa, epuka kuwaingiza watoto kwenye ugomvi wenu. Ugomvi wako na mume wako ni wa kwako na mume wako. Watoto wanamuita huyo baba na wanamheshimu, usiwaingize. Ugomvi wako ni ugomvi wako na mke wako. Watoto wanamuita huyo mama, usiwaingize. Usisikie raha kukaa na kuwaambia baba yenu hakurudi jana. Hivi mnajua kwa nini? Baba yenu ameanza tabia mbaya, mama yenu sijui ukoje, ndio maana mna akili kama za mama yenu. Acha kuwaingiza kwenye ugomvi, ni wa kwenu. Kwepa kuingiza watoto, haiwahusu. Mwisho wa siku wewe ni mke na mume, mtagombana, mtaondoka, lakini wale wanamuita huyo baba, wanamuita huyo mzazi, wanamhitaji. Kwepa kuwaingiza watoto kwenye ugomvi wenu. Epuka haya mambo unapokuwa kwenye ugomvi mkubwa na mwenza wako. Kuna mambo ambayo ili usifanye makosa kama haya ambayo wanandoa wengi wameyafanya, kesho na kesho kutwa ukiwa kwenye ndoa yako, jifunze leo, jipange leo, jiandae leo. Na Jiandaa kwa Ndoa ni kitabu changu kipya kilichoko sokoni sasa, kiko kwenye maduka, lakini vile vile unaweza kukipata kokote uliko Tanzania kwa kupiga namba zilizoko hapa chini, na utaletewa na watu wa Tutume Worldwide. Watakukabidhi mkononi mwako na utalipa shilingi 18,000 peke yake. Kila kitu kimo ndani hapo. Ninaomba nikuombe, pata hichi usome, hutojuta. Naitwa Dr. Chris Mauki.